Mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, msidhani nimekuja kuitangua sheria au manabii. Sikuja kutangua ila kukamilisha. Amin nawaambieni, mpaka mwisho wa mbingu na dunia, herufi moja ijapo ndogo, wala nukta moja ya sheria haitatoweka hata yote yatimie. Basi atanguaye sheria moja tu ya hizi amri zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo na wa mwisho katika ufalme wa mbingu. Bali azishikaye na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbingu. Maana nawaambieni, uadilifu wenu usipozidi ule wa waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbingu. Mmesikia ya kuwa watu wa kale waliambiwa, usiue, na mtu akiua astahili kushtakiwa. Mimi nawaambieni, hata mtu anayemkasirikia ndugu yake anastahili kushtakiwa. Anayemdharau ndugu yake astahili kesi katika baraza kuu la wazee. Amwambiaye mjinga anastahili moto wa jehanamu. Basi ukipeleka sadaka yako kwenye altari, na hapo unakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno nawe, acha sadaka yako hapo mbele ya altari, nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Usikawie kupatana na mshtaki wako awapo bado njiani, asije akakutoa kwa hakimu, na hakimu akutoe kwa tarishi, naye atakutupa gerezani. Amin nakuambia, hutoki humo hadi utakapokuwa umelipa senti ya mwisho. Mmesikia ya kuwa imenenwa, usizini. Nami nawaambieni, kila amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kulia likikukosesha, uling'oe na kulitupilia mbali, kwa maana ya kufaa zaidi kupotewa na kiungo kimoja kuliko kutupwa mwili wako mzima jehanamu. Na mkono wako wa kulia ukikukosesha, uukate na kuutupilia mbali. Afadhali upotewe na kiungo kimoja kuliko kutupwa mwili mzima jehanamu. Tena imenenwa, mtu anayemwacha mke wake ampe hati ya talaka. Mimi lakini nawaambieni, kila anayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya ndoa ya maharimu anamtia katika hali ya uzinzi. Kadhalika mtu akimwoa mwanamke aliyeachwa anazini. Pia mmesikia ya kwamba wazee wa zamani waliambiwa, usiape kwa uongo, bali umtimizie Bwana viapo vyako. Mimi lakini nawaambieni, usiape kamwe, wala kwa mbingu, kwa maana ni kiti cha enzi cha Mungu, wala usiape kwa nchi, kwa maana ni mahali pa miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ni mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, kwa maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Usemi wenu ndiyo, ndiyo, sio, sio. Yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.